Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Hamdan lillahi rabbi rabbul alamin ya Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwal. Muhammad ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Ya man awdahta li manahij alhidayah wa azahta an basari ghishawata alghawaya ma almusarridu anha bi'alama min alriwaya wa ma arrihu an arrayati aqwa min alhawaiya. Farubba alqaili jahil wa rubba almantuqi safiya fala'alla as-sami'a adra wa la'alla al-wa'iza ummiya. Maida anni dhu hirsi bima sa'ba injilau jaliya. Ma min 'abdi iqtadara fi bahthi al-wulu'i jibali Sarandiba wa asnada munahu ila rabbihi yasba'u mujalin wa dhu mawhibi. Falfawzu liman ruziqa al-lubbu wal-iqabu liman 'anada at-tauba. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haytha qala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nichukue fursa ya kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani waja wa Allah tabaraka wa taala hata siku moja hawajapatapo kukaa wakawa wanahusiana jambo lilokuwa bora kuliko hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi tunasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, baada ya wasia huo mzito, wasia wa uchamungu, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa kila mmoja awe makini kusikiliza khutba na ayajue malengo ambayo yamemleta katika msikiti wetu huu. Lengo ni moja tu, la kunufaika na kustafidi kwa khutba ambayo itakayoelezwa. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ya leo ni jambo ambalo watu wengi sidhani kama wanalizungumza, lakini kwa kuwa tupo katika miezi mitukufu, tutaliambatanisha na tukio la mwezi mtukufu, tukio ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia tukio hilo alitufundisha mambo mengi sana. Ibadallah, Allah akituwafikisha tutaeleza kuhusiana na faidatu naumi wa khasaratu naumi fi shahri Rajab, faida za kulala, faida za usingizi na hasara za usingizi katika mwezi wa Rajab. Pamoja kitu usingizi ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu na kinagusa kila engo.
Kwa maana ilitakiwa hili jambo la usingizi lielezwe katika miezi yote, lakini kwa nini tuchague katika mwezi huu wa Rajab? Mwenyezi Mungu anasema kwa kuonesha ubora wa mwezi huu wa Rajab katika Sura Tauba aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah maneno kayaakidisha na inna, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Pigia mstari al-aya, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hii ndio sehemu ambayo inaweza ikatufanya mada yetu igande hapa. Hasara za kulala na faida za kulala ndani ya mwezi wa Rajab. Allah anasema katika Qur'ani, hakika idadi ya miezi kwa